Yo, what's good my people? Bwana, vitu vyote ambavyo vinakuwa vina happen basi katika ulimwengu wa kimtandao au katika social media, basi direct hapa kwenye New Trending ndio sehemu sahihi kabisa ya kuweza kusogelezewa hayo madini ambayo of course usingeyapata sehemu nyingine yoyote ile kwa namna moja au nyingine. So well and good bwana, of course kuna issue ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao ya kijamii ambazo hizi zimezidi ku blow up siku hadi siku na kuweza kuacha watu kuendelea kuwa na taharuki, hasa kwa wale ambao ni fan base kuweza kuona kwamba ni nini hichi ambacho kinakuwa kinaendelea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ma celebrity wamekuwa wakitumia advantage ya mtandao kuweza kujiexpress maisha yao, lakini pia na feelings zao ambazo wanakuwa wanahisi kwa wakati huo, kitu ambacho of course kimekuwa kikifanya bwana wajikute kwamba wanawapa kazi zaidi, hasa wale fan base ambao wamewachukulia wao kama ni role model katika kufanya vitu. So kuna hii issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu direct inahusu masuperstar wakubwa sana kutoka nchi mbili tofauti ambao wanafanya vizuri sana kwenye kila mmoja kwenye industry yake, tukianzia na hapa 255 au Bongo Tanzania, basi hutoacha kumtaja Diamond Platnumz, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya music, lakini pia wanazidi ku blow up kila siku kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakiufanya mziki wake. Amekuwa akiongeza creativity ambazo ni kubwa sana, lakini pia ubunifu wake ndio ambao unazidi kuongeza chachu kubwa sana na kumfungulia milango mingi sana katika ufanyaji wa kazi, kwa sababu ndipo ambapo anazidi kuongeza idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia in and out, wakitaka kujua ni kitu gani ambacho anakuwa anakifanya na ni nini ambacho anakuwa anafanya kwa wakati gani. Na right now tunaona rada zake zinasoma kipande cha Italy, ambako huko alikuweza kwenda kwenye moja kati ya hafla kubwa sana ya harusi ya kifahari, kwa sababu tumekuwa tukiona right now ni kamsimu fulani hivi ka watu ambao wana pesa mingi au mabilionea wakiweza kufunga ndoa na vitu kama hizo. Tumeweza kuona kwa kipande cha India ambako huko bwana tumeona wasanii kama kina Rema waliweza kuitwa kwenda kutumbuiza na akapata takriban bilioni 3.8, ila kwa Diamond Platnumz bado hajaweza kureveal out kwamba amepata kiasi gani pindi alipoenda Italy. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na imeweza ku blow up kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu 100% huyu superstar anaitwa Diamond Platnumz ameweza kuhusishwa na hiki kitu na moja kati ya masuperstar wengine ambao anatoka pale kipande cha 254, ambako huku bwana wamekuwa ni moja kati ya partnership naweza nikasema na 255 kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu wote tupo kwenye kitu kimoja ambacho kinaitwa East African Community, nikizungumzia Kenya na Tanzania, ambako pale bwana Kenya kuna moja kati ya mwanadada ambaye of course alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini right now tunamname kama vile ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz kutokana na kwamba amempatia gift ya mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, mtoto ambaye of course amekuwa ni tuno kubwa kwa Diamond Platnumz na amekuwa ni blessing kubwa ambayo inaenda kumfanya ku act as a catalyst ya kwenda kumsababisha azidi kufanya kazi sana, lakini pia kuhakikisha anazidi kunyoosha mitikasi yake zidi kunyooka kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba bila yeye basi huenda basi kuna baadhi ya vitu fulani atashindwa kuweza kuvi accomplish, kwa sababu anakuwa ana ile driving force naweza nikasema ya kuhakikisha anakuwa anavipata. So baada tu hii ni baada bwana ya gumzo kubwa kuweza kutokea pale Kenya, baada tu ya Tanasha Donna bwana kuweza kutumia akaunti yake ya Snapchat na kuweza kufunguka bwana vilivyo, kwa sababu right now yuko moja kati ya beach ambazo zimekuwa ni famous sana, Miami Beach, huko akiwa anaendelea kuenjoy lifestyle yake, lakini amekuwa akipitia kwenye kipindi kigumu sana ambacho hichi ndicho ambacho kimemfanya pia aweze kufunguka mambo mazito sana kwa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending na New Trending for better info. So kilicho happen bwana kimekuwa ni gumzo sana kwa idadi kubwa ya watu, kwa sababu kimeweza kuwashangaza baada tu ya kipande cha Insta cha Snapchat bwana, kipande cha story pale kimeweza kuchafuka sana kutokana na kwamba Tanasha Donna bwana ameweza kuwasha moto zaidi kwa Diamond Platnumz kuweza kuexpress ni kwa namna gani ambavyo right now amekuwa akifeel au akipitia nyakati ngumu ambazo sometimes zinamfanya pia aweze kufikiria kwamba anahitaji kuweza kurudisha moyo wake nyuma, kuweza kuolewa na Diamond Platnumz au kuwa na mpenzi kama Diamond Platnumz, kutokana na kwamba amekumbuka zile careness ambazo amekuwa akizitoa kipindi cha way back, lakini right now pia amekuwa akitoa careness kubwa sana kwa mtoto wake, akihakikisha anakuwa anaishi maisha ambayo yanakuwa ni mazuri kwa namna moja nyingine. So hivyo vyote vipindi vigumu ambavyo anakuwa anapitia, amekuwa akiremember kwamba kuna kitu kikubwa ambacho amekuwa akikipata kutoka kwa Diamond Platnumz, ambacho hichi bwana kimeendelea kumfanya pia aendelee kuishi maisha yake ambayo yanakuwa ni bora zaidi au maisha mazuri sana kwa namna moja nyingine. Na hivi ndivyo ambavyo of course vinazidi kumfanya pia aingie katika feelings ambazo ni nzito za kuhitaji kuweza kurudiana na Diamond Platnumz kwa namna moja nyingine. Na hichi ni kutokana na kwamba mtoto wake bwana amekuwa reason kubwa sana yeye kuweza kujifeel katika namna ambayo inakuwa sio nzuri kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba amekuwa akipitia nyakati ngumu sana right now, especially bwana kuweza kujikuta kwamba anashindwa kuweza kufanya baadhi ya vitu katika right way, kutokana na kwamba mtoto wake amekuwa akikosa malezi sometimes ya baba kwa kipindi cha muda mrefu, kitu ambacho kinamfanya azidi kuadapt baadhi ya vitu ambavyo of course vinakuwa sio kwa mama, lakini pia vimezidi kumfanya awe stressed up kwa kiasi kikubwa sana kutokana na mwenendo ambavyo dunia inakuwa inaenda kwa namna moja nyingine, imekuwa ikielekea katika uelekeo ambao sio mzuri, na mtoto wa kiume ameweza kuonekana kwamba ni bidhaa adimu sana kuliko hata mtoto wa kike. So hivyo ndivyo ambavyo of course vinazidi kumchanganya kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu strong men anatengenezwa na baba na mama, ni kwamba malezi ya baba na mama ndio ambao wanamtengeneza mtoto ambaye anakuwa strong kwa namna moja nyingine. Lakini pindi ambapo mtoto mmoja anakuwa anapata malezi ya mama tu au anapata malezi ya baba tu, basi kuna kitu ambacho kinakuwa kina miss hapo katikati, na mwisho wa siku hiyo product huenda ikajikuta ipo katika mazingira magumu sana hapo baadaye ya kushindwa pia kuweza kuachieve vitu ambavyo ni vikubwa zaidi ambavyo of course vingekuwa na impact kubwa sana hapo baadaye, na kujikuta anaingia katika mitego ambayo inakuwa ni mibaya sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii issue bwana imekuwa ni moja kati ya case study ambazo zimekuwa zikimsumbua sana Tanasha Donna na kuweza kumfanya pia kuumizwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu the way ambavyo mtoto wake anakuwa na live out imekuwa kama vile anaishi kama vile hana baba. Comments za watu wengi bwana wamekuwa wakicomment sana kwamba mtoto wa Tanasha Donna amekuwa akiachwa sana nyuma, sio kama vile watoto ambao amewapata na Zari the Boss Lady, nikimzungumzia Tiffah na Nillan wanavyoishi na Diamond Platnumz, lakini mtoto wa Tanasha Donna anahesabika kama vile yuko nyuma sana katika kila kitu ambacho anakuwa akifanya kwa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.